Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kusalia nasi. Basi iwapo unajiunga nasi sasa hivi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya Tasnia ya Kiswahili, ambapo siku ya Alhamisi tunajifunza msamiati na lugha ya Kiswahili kwa jumla. Na kama nilivyokuarifu hapo awali, leo hii tunaangazia mavazi. Na swali ambalo tunauliza mtazamaji ni je, viatu ambavyo vinaundwa au vimetengenezwa kwa kamba almaarufu tairi, na kwa lugha tu ya mtaani tunasema nyakala, kwa lugha ya Kiswahili vinaitwaje? Viatu ambavyo vimeundwa kwa tairi na kamba, kwa lugha ya mtaani tunasema nyakala, kwa lugha ya Kiswahili basi vinaitwaje? Tuma majibu yako kupitia nambari ambayo ni 22047 22047. Studioni tunaye mwalimu mgeni kabisa, sura mpya, na kwa leo atakuwa anamwakilisha Mwalimu Laziz Omar ambaye kidogo hajihisi vizuri. Karibu sana Mwalimu Abdi Farak Mungai.
Naam, asante sana, nashukuru. Kama mlivyopata kwamba jina langu ni Abdi Farak Mungai, natokea katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
Naam. Naam.
Ni kwamba mimi ni mwalimu wa lugha, ingawaje mimi hupenda kusema kwamba mimi ni mhandisi wa lugha, maanake ni kurekebisha na kuiunda lugha kabisa.
Naam.
Naam.
Asante sana kwa kuitika wito wetu na tumekupokea kwa moyo mkunjufu ndani ya studio zetu za TV47. Moja kwa moja tuingilie mdahalo wetu au mada yetu ya leo ambapo tunaangazia mavazi kwa jumla. Je, sijui ni yapi ambayo umetuandalia? Kuna zile sketi, dresses, vitu kama hivyo. Labda tu tueleze kwa kina.
Naam, leo ningependa tuangalie mavazi, maanake mavazi hupata wakati mwingine mtu huvalia mavazi lakini hajui yaitwa vipi.
Naam.
Na sana sana nataka tuangalie mavazi ambayo yametokana pengine na mila zetu, tamaduni zetu, alafu tufike katika mavazi ambayo ni ya kisasa.
Naam.
Na ni vizuri nianzie na mavazi ambayo nimevalia mimi, manake unajua hatuwezi enda kufaragua mengine, na hivi kwamba lazima tuanzie nyumbani ili mengine yafate.
Naam, lazima tuanzie nyumbani bila shaka. Ehe.
Ni kwamba kama nilivyovalia hapa, watu wengi huita hii koti, lakini hii si koti.
Half coat kwa lugha ya Kiingereza.
Hii ni half koti, lakini katika Kiswahili twakiita kizibao hiki.
Kizibao.
Chaitwa kizibao.
Naam.
Ni koti fupi na ambayo haina mikono mirefu, ile huitwa kizibao.
Naam.
Alafu kuna koti nyingine ambalo huwa ni koti ndefu, yafika miguuni kule, na mikono ni mirefu, liko wazi mbele huku.
Na mikono mirefu. Naam.
Sasa lile huitwa joho. Huwa zinatumika sana sana watu wakifanya kazi. Lakini pia ni vizuri tusije tukachanganya kati ya joho na surupwenye. Manake surupwenye au overoli au pia huitwa bwela suti au bwela suti. Hii hapa sasa ni ile overoli ambayo huvaliwa na watu juu ya mavazi mengine yasije yakachafuka.
Mfano makanika au wale ambao wanafanya kazi za kule nje.
Wale watu kama mwashi huvalia vile, watu ambao hufanya kazi ya magari vile.
Naam.
Hilo vazi ambalo wanavaa juu, ambalo kabisa kabisa huwa ni vazi moja kutoka chini mpaka juu. Na sana sana hufuatiwa na kofia ambao huvalia.
Naam.
Sasa lile laitwa surupwenye, bwela suti au bwela suti.
Naam.
Na ni overall pia. Alafu kuna vazi nyingine.
Naam.
Kuna kanzu. Sasa kanzu ni vazi ambalo ni refu tokea juu, la Kiislamu lile, tokea juu mpaka chini.
La Kiislamu.
Sana sana huwa ni jeupe, utapata hudhurungi pia.
Naam. Naam.
Lakini sana sana kuna vazi ambalo ni jeusi na huvaliwa sana na wanawake juu ya mavazi mengine.
Naam.
Sasa ile yaitwa buibui au baibui.
Buibui. Naam.
Naam.
Buibui au baibui.
Baibui.
Naam.
Naam.
Aha.
Alafu kuna kanzu ya kike, kanzu ya kike ile ambayo imekatika pale kiunoni, imetoka chini alafu ikafika kiunoni ikakatika hapo.
Naam. Naam.
Sasa lile ni rinda.
Naam.
Alafu kuna kirinda kifupi kile. Kirinda kifupi ambacho watu huita minisketi, yaitwa gagulo.
Naam.
Naam.
Naam. Na labda tu tuweze kuangazia ubinda, neno ubinda. Hilo ni vazi gani?
Ubinda. Sasa ubinda, kuna wakati ambapo tulikuwa na wale watumwa sana sana.
Naam.
Ubinda ulikuwa valiwa baina ya mapaja.
Naam.
Ule wafunika hapa katikati alafu huko baina ya mapaja pale.
Naam.
Ule ndio ubinda. Na masombo hufungwa kiunoni.
Masombo je?
Una viringa alafu na kufunga. Hayo ndio masombo.
Na kuna lile vazi ambalo wanawake wengi sana wanavalia kule ndani kusitiri matiti.
Naam. Naam.
Vazi lile kwa lugha ya Kiswahili tunalitaje?
Tutaliita sidiria kama wanavyopenda kuita au kanjiri.
Sidiria, eh? Ehe.
Naam.
Naam, kaniki ni vazi lipi?
Kaniki kuna leso au kanga.
Naam.
Leso ambalo tunajifunga wakati wa kufanya kazi, ama wanawake sana sana hujifunga wakati wa kufanya kazi. Pengine uko mapishini pale, pengine uko shambani pale wakata mboga vipi.
Naam.
Sasa leso au kanga unayojifunga pale katika kazi Hiyo ndio tunaita kaniki.
Naam. Naam. Na kuna vazi la kisasa ambalo mabinti wanapenda sana kuvaa, wanavalia juu labda ya blauzi.
Naam. Naam.
Sijui kama ni neno sahihi la Kiswahili, lakini kwa lugha ya pale nje tunasema ni kimono. Je, ni sahihi?
Kimono kile tunasema ni kanzu, ni aina ya kanzu yenye muundo wa Kijapani.
Naam.
Sasa ile ambayo huvaliwa juu na wale wanadada ni kanzu fupi, haijafika kule chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama tutasema ni kimono tutakuwa tuko sawa, manake ni yatoka kule Ujapani ile.
Naam.
Naam.
Alafu tulikuwa tumeangazia neno joho, lakini ningependa tuweze kuangazia kilemba. Sijui iwapo hili ambalo umevalia ni kilemba?
Kilemba. Watu wengi kwa kweli huchanganya kati ya kilemba, tarbushi, chepeo na bulibuli.
Naam.
Sasa wacha tufarague.
Naam.
Kilemba, naam, tutataka kufaragua.
Tufarague. Naam. Naam.
Kilemba ni kile ambacho ni kitambaa ama kivazi, kile ambacho watu hujifunga kichwani, kile tunaita kilemba.
Naam.
Lakini hii ni ambayo nimevalia hapa, hii yaitwa bulibuli.
Naam.
Hii ni bulibuli, manake ni kofia, rangi ni nyeupe, alafu ikatiwa nakshi ama hizi uziuzi waona hapa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo ni bulibuli.
Alafu labda ina minajili au maana yake au ni mavazi tu ya kurembesha tu?
Sana sana hii bulibuli ambayo nimevalia hii ni hapa sana sana ni ya uhenga.
Naam.
Watu wengi tukivalia wajulikana huyu ni mtu mkali katika Kiswahili.
Ehe.
Sasa ndio maana nikivalia huko nje wasikia watu waniita sheikh kule.
Sheikh, eh?
Maana yake wanajua mimi ni mzito.
Wengine pia wanakuita ustad, lakini sijui iwapo chanzo cha kuvaliwa, iwapo kimetokea vazi hili limetokea Uarabuni au vipi?
Hili vazi sana sana limetokea katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Dini ya Kiislamu na ambayo imetokea kule Uarabuni.
Naam.
Lakini pia ni kitambulisho cha lugha yetu ashrafu ya Kiswahili. Hivyo basi mtu anapovalia unajua huyu lazima ana usemi katika Kiswahili.
Naam.
Naam.
Alafu kuna lile vazi la miguuni ambalo tunasema ni slippers.
Naam. Slippers, naam.
Ehe, kwa lugha ya Kiswahili tunahitaji.
Zile twaita patipati ama twaziita ndara.
Naam. Naam. Jina lingine ni lapa au vipi?
Lapa pia lapa ni jina sahihi kabisa la patipati zetu.
Naam. Mtazamaji, kumbuka unatazama sehemu yetu ya tasnia ya Kiswahili ambapo hii leo tunaye Mwalimu Abdi Farak Mungai na tumekuwa tukiangazia masuala ya mavazi kwenye mtandao wetu. Naona ya kwamba majibu yanazidi kumiminika. Tunaye mmoja ambaye anasema anaitwa Patrick Nicola wa Kiminini, anafurahia sana taarifa ambazo tunamletea saa za saa 1 na saa 3. Asante sana, lakini hujatupa jibu lako. Mwingine ambaye hajatupatia jina anasema jibu lake ni kinyira. Mwingine anasema ni buluwazi. Mwingine anasema ni keni. Kwa hivyo mtazamaji, zidi kutuma majibu yako, utueleze viatu ambavyo vimeundwa kwa kamba. Tairi kwa lugha ya mtaani tunasema ni akala, kwa lugha ya Kiswahili basi viatu vile vinaitwaje? Viatu ambavyo vimeundwa kwa kamba ya tairi kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya mtaani pale tunasema ni akala, lakini kwa lugha ya Kiswahili sanifu basi viatu vile vinaitwaje? Zidi kutuma majibu yako kwenye nambari ambayo ni 22047, 22047. Tuweze kurejea kwenye mdahalo wetu tukisubiri tu kuona iwapo kunaye ambaye atapata majibu yale sahihi, na tuangazie mavazi ya miguuni. Tumeweza kuangazia lapa au patipati, alafu kuna vile viatu ambavyo vinavaliwa haswa na askari au wanajeshi kwa lugha ya Kiswahili.
Zile zaweza kuitwa juti au buti.
Naam. Buti eh. Alafu kuna vile viatu tu vya kawaida sisi mabinti tunasema ni doll shoes, open shoes, alafu aha, hazina kamba zile, zimefunikwa lakini ziko chini tu.
Zile za kamba kamba vile. Sasa zile
Ehe.
ni ngali katika masomo wajua.
Naam.
Manake wajua lugha ni pana.
Naam.
Usije ukaingia katika lugha ukaanza kubuni majina ya kuelezea watu ati hizi zaitwa hivi.
Naam.
Tungali tunafaragua. Lakini kwangu mimi naona kama tutaziita juti bado. Manake zile ni viatu.
Juti eh? Bado ni viatu ambavyo vimefunikwa.
Lakini kuna viatu ambavyo twaita kufadhi, sikumbuki vizuri, kuhadhi ama kufadhi, kuhadhi.
Ehe.
Zile huwa ni viatu vile vya kamba, vile open shoes.
Naam.
Hizo huitwa kuhadhi.
Alafu kuna vazi ambalo linafunikwa kutoka kiunoni kuteremka hadi miguuni.
Naam. Naam.
Linakaa mfano wa rinda lakini si rinda.
Sasa lile limefungwa ama limevaliwa?
Ni kama wrap, sijui tulisema ni inarapiwa.
O, yafungwa, sio?
Naam.
Basi pale kutakuwa kuna mavazi mawili ambayo hufungwa.
Ehe. Naam.
Kuna kikoi na kuna saruni.
Naam, naam, saruni, nazungumzia saruni.
Sasa
Kwa hivyo tofauti ya kikoi na saruni.
naam, na saruni.
Sasa mimi naona tofauti kati ya kikoi na saruni itakuwa ni kile kitambaa.
Naam. Naam.
Maanake kikoi sana sana huwa kizito ama kigumu sana kuliko saruni.
Naam. Naam.
Saruni ni muundo wa kanga sana sana.
Naam.
Naam.
Asante sana Mwalimu Faruk. Nadhani tumefika kikomo, lakini naona majibu yanazidi kumiminika hapa. Mmoja anasema viatu vile ambavyo tunazungumzia akala vinaitwa lapa, mwingine anasema vinaitwa akisawai. Kwa hivyo sijui wapo sijui hadi unashtuka mwalimu. Kwa hivyo sijui iwapo kuna yeyote ambaye amepata majibu sahihi.
Nashangaa. Sasa majibu ni mengi na yanazidi kutushangaza, lakini vizuri angalau watu wamejaribu.
Naam. Naam.
Lakini vile viatu ambavyo vimeundwa kwa tairi vile ambavyo watu huita akala, vile vyaweza kuitwa vinyira au kinyira ama vyaweza kuitwa kirikiri kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Kirikiri.
Naam,
Kwa hivyo ni kirikiri au vinyira.
au vinyira. Naam.
Kwa hivyo kuna wawili ambao waliweza kupata,
Kama aliandika kinyira basi alhamdulillah amepata huo.
aliandika kinyira. Naam, asante sana mwalimu kwa muda wako. Naelezwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo. Mtazamaji pale nyumbani, natumai umeweza kufaidika kutokana na mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunaangazia mavazi. Lakini kufikia hapo mie sina budi ila kukunja jamvi la upeo wa TV47. Tupatane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, insha Allah.
Inshallah.
Wiki hii ndani ya Karama za Jamii.